Habari zenu watu wa Mungu, karibuni tena katika masomo yetu ya Biblia, na leo tutazungumzia kuhusu ujio wa Yesu na hukumu. Ujio wa Yesu na hukumu. Je, ni nani atakayehukumu ulimwengu? Na jawabu ni Yesu mwenyewe, ama mwana wa Mungu ndiye atakayehukumu ulimwengu katika siku ya mwisho au katika siku ya hukumu. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 22 yasema, tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 27 yasema, naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 42 yasema, akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Kwa nini lazima Yesu arudi? Na jawabu, ili kuwalipa wenye haki na kuwalipa waovu. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 27 yasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12 yasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kitabu cha Ayubu sura ya 34 mstari wa 11 yasema, kwani atamlipa binadamu kwa kazi yake, naye atamfanya kila mtu kuona sawa sawa na njia zake. Je, kutakuwa na ufufuo wa aina ngapi Yesu akirudi? Na jawabu, kutakuwa na ufufuo wa aina mbili. Ufufuo wa uzima, au unaitwa pia ufufuo wa kwanza au ufufuo wa watakatifu, na pia kutakuwa na ufufuo wa hukumu, au kwa jina lingine linaitwa ufufuo wa pili au ufufuo wa waovu. Kwa kutakuwa na ufufuo wa aina mbili, ufufuo wa uzima na ufufuo wa hukumu. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 28 mpaka 29 asema, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 6 asema, huu ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Kwa kutakuwa na ufufuo wa aina mbili, ufufuo wa uzima, ufufuo wa kwanza, au na pia kutakuwa na ufufuo wa hukumu, ama ufufuo wa pili, ama ufufuo wa waovu. Je, kutakuwa na aina ngapi za ujio wa Yesu huko mbeleni? Na jawabu, kutakuwa na ujio wa aina mbili. Ujio wa kwanza utakuwa ni ujio wa kuchukua watakatifu. Huo utatokea katika ufufuo wa kwanza. Katika kitabu cha Ufunuo sura 20 mstari wa 6 anasema, huu ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja na hiyo miaka 1000. Kwa huo ndio ujio wa kwanza, ujio wa kuchukua watakatifu, na unatokea katika ufufuo wa kwanza. Na Biblia inasema baada ya kufufuliwa watatawala na Kristo miaka 1000, watachukuliwa kuelekea mbinguni kwa miaka 1000. Na ujio wa pili ni ujio wa kuhukumu waovu. Huo unatokea katika ufufuo wa pili baada ya miaka 1000 ya ujio wa kwanza. Kitabu cha Ufunuo sura 20 mstari wa 5 asema, hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Kitabu cha Ufunuo 20 sura ya 13 mstari wa 15 asema, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. So, Ufunuo 20 sura ya Ufunuo 20 mstari wa 13 mpaka 15.
Kwa hiyo tukisoma kwa makini ya mafungu mawili, ukianzia na Ufunuo 20 mstari wa 5, anasema hao wafu waliosalia hawakuwa hai tatimia miaka 1000. Kutoka baada ya miaka 1000 Yesu anapokuwa arudi sasa na watakatifu wake ambao walifufuliwa katika ufufuo wa kwanza wanakuja sasa kuhukumu wale waovu ambao wanafufuliwa katika ule ufufuo wa hukumu ambao wanahukumiwa. Na Biblia inasema na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo kwa muda wako mwenyewe binafsi unaweza kusoma katika kitabu cha Ufunuo sura 20 yote uweze kuelewa muktadha wake wa ufufuo wa hukumu, ufufuo wa pili baada ya miaka 1000. Basi hii hapa ni summary fupi ya ujio wa Yesu na hukumu. Yesu ndiye atakayehukumu ulimwengu. Yesu ndiye atakayewalipa wenye haki na wenye na waovu. Pia kutakuwa na ufufuo wa aina mbili, ufufuo wa uzima na ufufuo wa hukumu. Pia kutakuwa na ujio wa aina mbili akirudi huko mbeleni, ujio wa kuchukua watakatifu ambao wanatokea katika ufufuo wa kwanza, na pia kutakuwa na ujio wa pili ambao ni ujio wa hukumu, wa kuhukumu waovu baada ya miaka 1000 ya ule ujio wa kwanza. Kwa baada ya ujio wa kwanza miaka 1000 itapita, alafu baada ya miaka 1000 waovu wanafufuliwa sasa katika ufufuo wa hukumu ili wapate ijara yao. Basi Mungu abariki sana kwa kusikiliza neno hili, na ukiwa na swali lolote unaweza kuweka hapo chini, na nitajaribu kujibu kwa kadri ya msaada wa Mungu na kwa kadri ya uelewa ambao Mungu amenipatia. Basi asanteni na Mungu abariki. Amina.